I think the boss is the rest of time.
Yeah, sure. Your Excellency, our President, Honorable William Samoei Ruto, shemegi yangu Raila Amolo Odinga, dadangu Aida iko hapa, Prime Cabinet Secretary Mheshimiwa Musalia Mudavadi na wengine ambao wamefika hapa, waheshimiwa wengi kumlia mama. Mimi nitakuwa kwa ufupi sana kwa ajili mambo mengi yamesemwa. Nimewasikia vijana wakiongea. Mimi nilipata nafasi moja kubwa sana wakati nilipochaguliwa kama kiongozi wa wafanyikazi katika nchi hii kutoka kwa Mama Phoebe na Bishop Kosgei, watu wawili ambao waliniandikia nikishachaguliwa kwa their congratulatory message wakisema, "Please restore the lost glory of our workers." And indeed, namsindikiza mama nikimwassure, I have put the Central Organization of Trade Unions in Kenya on global map. And that was her wish. Nikimalizia, nimekuwa very close kwa hii family kwa ajili ya marehemu ndugu yangu Chesire. Kiptoo amekuwa hapa ameongea na anajua vile tulivyokuwa pamoja. Mama Zipora alikuwa hapa, ingawa alinishangaza kidogo at the age of 82, ana smartphone, anasoma bila miwani. Nikashangaa, nikasema kumbe I will have to go up to 130 years. Nikimalizia, nataka kusema hivi, ndugu zangu viongozi, Kajwang' amesema, na kuna hapa viongozi wachanga vijana, kuna Edi iko hapa na wengine, na Governor Gladys. Governor Gladys is my product. Nimemsupport kutoka mwisho mpaka pahali yuko, na nikabishana na mwingine nikamwambia Gladys ndiye atakuwa governor, na kama itakuwa shilingi kwa shilingi, lazima governor wetu ni Gladys. And you have done us proud, governor. Brought people together, you have worked hard and we support you. Mimi nataka kuambia Wakenya, it's better to have a bad government than not to have one. Mjue hiyo maneno, na ni vizuri muwe na serikali kuliko kutokuwa na serikali. Na ninamshukuru shemegi yangu Raila kwa kuleta amani, and you have been sacrificing for this country, na hii ndio ulifanya ya maana sana. Kiongozi huchaguliwa na Mwenyezi Mungu, na huwezi kwenda kwa nchi nyingine kubetray nchi yako. Any betrayer has never lived to see what he expected to see. Betrayers kila siku huenda na wakaenda na wakaenda kabisa bila kujulikana. Kenya is big than all of us. Na shida ikitokea, na mimi husema rais, ni watoto wa mama na wafanyikazi ndio wanapata tabu. Kwenda kule Sudan, kwenda Goma kule Congo DRC, kwenda pahali popote kuna shida. Kama una television yako, angalia what is happening in Gaza. Namshukuru Mungu tuwe na serikali, na namshukuru sana vijana, viongozi vijana. Mimi nataka kuhakikishia, juzi Raila Amolo Odinga alikuwa Young Turk, Orengo alikuwa Young Turk, Lawrence Sifuna ambaye ni mjomba wa Sifuna Edwin alikuwa Young Turk katika bunge. Na sasa ni nani ana password? Ukisema nyinyi mna password ya politics ya Kenya, mnajidanganya. We will hold on a password of leadership in 2027 and so many years to come. Password ya leadership iko na Raila Amolo Odinga, password iko na Musalia Mudavadi, Password iko na William Samoei Ruto. Waambiwa hivyo. Nimesoma gazeti ya Nation inasema Western Kenya there are young thugs. Wachunge password, sisi ndio tuko nayo. Washenzi sana. Thank you.
Asante sana katibu.